Ya Airtel Tanzania imeendesha mafunzo kwa mawakala wa Airtel Timiza kutoka mikoa mbalimbali ili kuwapa elimu kuhusu fursa ambazo zinapatikana kupitia huduma wanazotoa. Taarifa ya Saleh Masudi inasomwa na Jerome Risasi.
Uendeshaji wa shughuli za kibenki kwa njia ya simu za mkononi unazidi kukua katika ukanda huu wa Afrika na kuwafanya maskini kuwa na udhibiti mkubwa wa fedha zao kuliko ilivyokuwa awali. Licha ya fanikio hilo, teknolojia hiyo ya kibenki kupitia simu za mkononi imekuwa ikikabiliwa na changamoto mbalimbali, ikiwemo baadhi ya mawakala kutotumia fursa hiyo ya kifedha katika kujiletea maendeleo. Kwa kuliona hilo, kampuni ya simu ya mkononi ya Airtel imeanzisha programu ya kutoa mafunzo kwa mawakala wake kote nchini kupata elimu kuhusu fursa zinazopatikana kupitia huduma ya Airtel Timiza ili kukuza biashara zao.
Tumekusanyika na mawakala hapa kuelekeza namna gani wao pia wanaweza wakapata mikopo ambayo itawasaidia kuboresha biashara zao za Airtel Money au biashara zao za ziada. Lakini kikubwa tumekuja kueleza jinsi gani ambavyo tumeboresha huduma hii, ambapo sasa mawakala hao wakikopa wana uwezo wa kulipa kwa wakati.
Zaidi ya mawakala 1000 wa Airtel Timiza wanatarajia kupatiwa mafunzo hayo. Hawa ni baadhi ya walioanza kunufaika na elimu hiyo. Je, nini mtazamo wao juu ya programu hiyo?
Sehemu moja wapo ya Timiza iliponisaidia mimi ni katika ile target yangu ya siku. Nilikuwa naweza kulala na float ya shilingi milioni 1 na kuendelea. Kwa hiyo unaposema issue ya Timiza kwa sisi mawakala inatusaidia sana. Kwanza kabisa inaniongezea mtaji.
Nimefurahi sana kwa sababu nimehamasika na nitajitahidi niwaelimishe wakina mama wenzangu, mawakala wenzangu katika eneo langu ili tuweze kuwahamasisha wateja wetu wa Airtel Money waweze kuingia katika Timiza.
Semina imetupa mwangaza kwamba una uwezo wa kukopa na ukarejesha kidogo kidogo, una uwezo wa kukopa na ukakatwa kwa asilimia chache.
Kuboresha huduma za kifedha kwa maskini ina maana kuhakikishia wateja kuchukua uamuzi sahihi na kutumia bidhaa ambazo zinawafaa. Hivyo programu za kujua soko na masuala ya kifedha ni muhimu.